Mtazamaji wa Simamia TV, karibu. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Leo hii tuko katika kata ya Kabanga na hapa tunazunguka katika vituo mbalimbali kujionea hali halisi ya wananchi ambavyo watakuwa wamejitokeza katika kupiga kura siku hii ya tarehe 27, kuwapigia kura viongozi wao wa wenyekiti wa vitongoji, wa kijiji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Na hapa kama unavyoona wananchi wapo, lakini pia wakipata maelekezo ya namna ya kwenda kupiga kura, na nitakuwa kidogo kama naweza nikapata maoni kwa wale ambao wameshatoka kupiga kura. Bro, samahani, mambo vipi? Mzima? Unaweza kusogea kidogo? Umetoka kupiga kura?
Nimetoka kupiga kura.
Vipi, ushawapigia wote viongozi wako na wataka wa kijiji, kitongoji?
Yaani kama kawaida nimesha.
Unamwambia nini kwa mtu ambaye labda hajaenda kupiga kura? Unamwambia neno gani?
Aendelee aje kupiga kura, achukue viongozi anaomtaka.
Na faida labda ya kupiga kura kama mtu asiyojua ni ipi faida ya kumpigia kiongozi wako?
Faida kweli nzuri kupiga kura, kuangalia kiongozi unayemtaka wewe mwenyewe vizuri.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Joram Joseph, mkazi wa Kabanga.
Mkazi wa wapi? Okay, asante sana bro. Dada samahani, nakwenda kidogo. Sio joke. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Esther James
Ni mkazi wa wapi?
wa Kabanga.
Umeshapiga kura?
Ndiyo.
Vipi kwa mtu ambaye anakutazama, faida ya kupiga kura kwa viongozi unawataka, faida yake ni ipi? Faida ya kuchagua viongozi au ya kupiga kura?
Nikiangalia kama tuko salama na kuwa anaangalia watu wake.
Tuseme kupata viongozi ambao ni bora na unaowataka, ambao wanaweza kutatua kero zenu na shida zenu na kuishi vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Endelea na kuzunguka kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura katika kata hii ya Kabanga. Sasa tupo katika kitongoji cha Mkagobero. Kama unavyoona watu wapo ni wengi, lakini pia ni kituo cha diwani wa kata hii ya Kabanga, Fiza Abdalla, naye amekuja hapa kupiga kura. Nitafuta, nitajaribu kuzungumza na wale ambao wako hapa. Mambo vipi?
Salama.
Majina yako unaitwa nani?
Laurent Peter.
Mkazi wa wapi?
Ulenge, yaani niko kazi Kabanga.
Na umejiandikisha hapa Mkagobero.
Hapa hapa ndio
Vipi, umeshapiga kura?
ushapita.
Labda kiongozi wako uliompigia una uhakika atatoboa?
Na uhakika naye kabisa.
Na labda faida ya kupiga kura kwa mwananchi ni ipi?
Faida ya kupiga kura kwa mwananchi ni haki ya kila mwananchi kupiga kura. Kuna faida nyingine itakuwa ukimpigia kura kiongozi wako anayekuendesha ili hata shida ikitokea akujua kama ni mkazi wake, ni mwananchi wake. Ndio maana tunapiga kura ili kujiridhisha.
Sawa, haina noma. Malizia kwa majina yako tena.
Laurent Peter.
Unawaambia nini wale ambao hawajapiga kura, na labda pia kuna ambao pia naamini wapo watakaokosa kupiga kura na kuna ambao pia hawajajiandikisha. Unawaambia kitu gani kwa uchaguzi wa mbele huko?
Mimi nawaambia wajitahidi wapige kura kwa sababu kupiga kura ni faida ya kila mwananchi. Usipopiga kura huwezi jua kiongozi wako ni yupi. Utakao chagua kiongozi ambaye unamjua na anataka kuongoza kadri unavyoona maisha yako. Kwa hiyo usipopiga kura usije kalaumu hata kwamba huyu kiongozi huo watu hawajamchagua.
Simamia TV, nipo na diwani hapa, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kabanga, naye ametoka kujiandikisha katika kitongoji hiki, kituo cha kitongoji hiki cha Mkagobero. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri nzuri, kwema kabisa.
Kwema? Umeshachinja?
Hatuchinji sisi, tunaweka sawa.
Mnaweka sawa? Sawa.
Wangekuwepo wale jamaa zetu ndio tungechinja.
Sawa, vipi unaonaje lakini kiongozi uliomcha unaenda kumpigia kura ni yule ambaye ulikuwa unamtaka?
Viongozi ni wetu wote tunawataka, kwa sababu kwanza kituo hiki chote hamna mpinzani, kwa maana hiyo wote ni CCM wenyewe. Kwa hiyo iwe siwe mimi CCM, sasa sina mtu mwingine wa kuchagua zaidi ya CCM. Kwa hiyo wote tumewekea tikiti, na hata wengine na hizi watakao kuja ni wa CCM wataweka tikiti.
Kwa mtazamaji labda anatazama Simamia TV, ni faida gani ya kuchagua kiongozi au kupiga kura? Kuna faida gani kwa mwananchi?
Faida zipo kubwa, kwa sababu binadamu yote hawezi kujiongoza, lazima kuwe na sheria. Hata enzi ya mitume kulikuwa na sheria, kulikuwa na vitabu vya dini vilikuwa vinawaongoza binadamu wafanye nini. Kwa hiyo hatuwezi kujiendesha tu kama mbuzi. Kwa hiyo lazima tuwe na uongozi na kuchagua kiongozi, manake ikifika muda tunaona mtu hatoshi, tunaweka pembeni, tunaweka mtu anayetosha.
Upinzani kweli unaweza usiwepo. Unajua upinzani unapatikana iwapo mambo hayafanywi. Yakiwa hayafanywi, upinzani utapatikana, kwa sababu ndani ya wale wale ambao wanaongoza chama kimoja, pia akiona uwajibiki, ufanyi kazi, watakuwa ndio wapinzani wako wa kwanza. Kwa hiyo mara nyingi wapinzani wanakuwepo sehemu iwapo miradi ya maendeleo haiji, watu hawasikilizwi, yaani hawafanyiwi yale mambo mazuri. Kwa hiyo upinzani mnautengeneza wenyewe. Kwa hiyo kwa Kabanga tangu mimi niingie, watu tunawapa uhuru wa kuongea, tunawatekelezea, tunawatetea, tunawasemea wanachokitaka. Kwa hiyo wao wanaona kwamba hata kama hatupati kitu fulani, lakini tumesema na wanaona tunasema, wanaamini huyu mtu anatosha. Kwa hiyo upinzani unapungua kwa staili hizo.
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Jackson Nuhu Matoni Budondi.
Nakuona hapa, vipi, umepiga kura au upo kwenye foleni ya kuingia kupiga kura?
Kiufupi hata alama hii hapa ni hatari sana, ni sana, hususan atakayeleta maendeleo.
Na umeshapiga kura, umechagua kiongozi unayemtaka. Okay, mtazamaji, nikiwa naendelea, nipo hapa kama unavyoona watu wengi kama hivi foleni tunaona ni kwa sababu tu kuna muda kidogo ilisimama zoezi la kupiga kura.
Zoezi sasa hivi inaenda vizuri kwa sababu watu walikuwa wamekuwa wengi kwa sababu ya ile kusimama, lakini sasa hivi zoezi inaenda vizuri.
Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera kwa Uncle G. Niseme tu tutaendelea kukupa taarifa ya maeneo mbalimbali, na hapa tumefika katika kitongoji hiki cha Kichache na tumejionea hali halisi. Foleni ipo kubwa na watu wamejitokeza na mwitikio ni mkubwa sana. Lakini kuna mzee wangu hapa, ngoja nimalize naye. Mzee, habari yako?
Baba basi, naitwa Adamson Winston,
Majina yako unaitwa nani? Mkazi wa wapi?
mkaji wa hapa Kichache A, mzaliwa hapa hapa.
Na mzaliwa hapa? Umepiga kura?
Ni kweli nitaipiga daima milele, kwa sababu mimi hata baba yangu alikuwa ni mpigi, alikuwa ni chama kimoja hivyo hivyo.
Chama kimoja au sio? Faida gani ya kupiga kura ambayo unaifahamu?
Naitegemea hiyo faida kwa kuwa baba yangu alinizaa mimi mpaka na watu nataka wazae.
Tuachane na baba yako. Faida ya kupiga kura wewe kama raia ni ipi ambayo unaifahamu?
Naitegemea kwamba itanisaidia katika uzima wangu.
Uzima. Kwa kupiga kura unapata uzima.
Lazima nipate uzima kwa sababu ni haki yangu, ni uwezo wangu, ni daima mimi nitaipata
Yaani tuseme ni haki yako ya msingi kupiga kura na kuchagua viongozi ambao watakusaidia kwenye maendeleo na mambo mengine, si ndivyo?
na maisha zaidi
Maisha yako yatasaidiwa.
atasaidiwa.
Mtazamaji wa Simamia TV, baada ya kuzunguka katika vituo mbalimbali katika kata ya Kabanga, sasa tupo hapa katika kitongoji cha Mkafigili katika kijiji cha Nyabisindu kilichopo kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G, na leo hii tunahitimisha zoezi la kutembelea vituo vilivyopo katika kata ya Kabanga vya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji.